Kwa taarifa kamili, palikuwepo na sinema kule Naivasha baada ya familia moja kuomba huduma za wachungaji kumwombea mtoto wao aliyefariki wiki chache zilizopita arejee na kuishi tena. Inadaiwa mtoto huyo aliyekuwa na mwaka mmoja alifariki katika ajali. Mamake alifika nyumbani na wachungaji hao na kufukua mwili wa mtoto huyo na kutoa sandukuni kisha kuanza maombi bila kutatizwa na umati uliokuwa tayari umekusanyika. Baadhi ya wananchi walipiga ripoti kwa chifu aliyefika eneo hilo na maafisa wa polisi na kusitisha zoezi hilo.
Mtoto amewekwa kando na sanduku imewekwa kando. Sasa tukashindwa, kwani kunaendelea aje kwa hii area hii? Kashindwa kama ni mashetani imetumwa ama ni nini. Sisi tunaomba Mungu tu hiyo maneno ishe tu. Ndio wanataka kumuombea ndio afufuke. Na sasa mtoto anaweza fufuka aje?
Kusumbua maiti.
Hii. Sasa kumsumbua sasa kutoka tarehe 26 mpaka leo. Ni nini inaendelea?
Shida na maombi na hatuna shida na imani. Shida yetu ni tendo ambalo limefanyika, kwamba walifukua mwili pasipokuwa na idhini ya kiserikali kufukua. Kama labda unaweza enda kuwa na imani kama hiyo na uende uombe idhini ambayo inahitajika na usaidiwe kufukua mwili, uombee, mimi sina shida na hatuna shida. Lakini kwa sababu hiyo makosa ilifanyika, ndio maana tumefanya hivyo, na nawashukuru kwa sababu ya kuweka amani na kutuumiza ama kuguza hawa watu. Nawashukuru sana sana, poleni sana kwa jamii, na tukubali kwamba labda tutafanya haya mazishi mara tena.
Kwingineko, wakulima wa miraa katika kaunti ya Kirinyaga wameomba kupata mgao wa bilioni 1 iliyotolewa kwa wakulima wa miraa.